Inaweza ikatokea baadhi ya ndugu zako kabisa wa damu kufanikiwa kwao wewe unawakera. Maisha haya usitegemee mtu mwingine akupende wewe, fanya mambo yako, fanya vitu vyako. Mtu unayefanya naye kazi moja akawa anakuombea wewe usifanikiwe, kwa sababu ukifanikiwa unamuoutshine yeye. Ingawa marafiki wengi ni wanafiki, na mimi sio mnafiki, na ndio maana mimi sina marafiki. Kula nyama, nyamaza, fanya kazi yako, usifikirie nani rafiki yako kazini. Kazini hamna rafiki, na ndio maana leo hii Azam akinifukuza hapa, ni watu wachache watakuwa wananipigia simu kujua anaendeleaje. Wengi watasema ah.
Ina umuhimu kiasi gani kwa kijana ama mtu anayejitafuta kuwa na watu sahihi wanaomzunguka katika kumsaidia kufikia mafanikio?
Kwanza kwenye kazi hakuna watu sahihi wanaokuzunguka, hiyo nakupa kodi. Unajua kwenye kazi Dickson, nikikuuliza hapa nijibu hili swali, mi na wewe tumefahamiana lini? Ni baada ya wewe kuja kazini hasa.
Yeah.
Baada huko nyuma ulikuwa unanisikia, lakini leo hii tunakaa tunapiga story, tunafanya kazi kwa sababu kazi kwa hiyo isingekuwa kazi probably tusingeweza kukutana.
Yeah. Imetukutanisha.
Na ni watu wengi sana kazini ambao isingekuwa mazingira ya kazi msingekuwa mnafahamiana. Kwa hiyo wote mnakutana eneo moja kwa ajili ya kufanya kazi. Kazi ndio inawaleta. Na ndio maana leo hii Azam akinifukuza hapa, ni watu wachache watakuwa wananipigia simu kujua anaendeleaje. Wengi watasema wataendelea na maisha yao my brother. Kwa kazini hakuna marafiki, ni wafanyakazi wenzio. Isipokuwa kuna wafanyakazi wenzio ambao wanaweza kukutia moyo, wakawa ni wafanyakazi wa kweli, wana dhamira nzuri kwako. Wengine wakatamani uanguke, kwa sababu wewe fikiria, mimi natangaza mpira, Ngoda anatangaza mpira, Mzinga anatangaza mpira, na wote tunapambania ufalme katika utangazaji. Kuna asilimia ndogo hawa watu wakawa moyoni mwao wanasema Mpenja akifanya vizuri tumuombee afanikiwe zaidi, lakini asilimia kubwa unapoanguka ndo furaha, kwa sababu vita ya panzi ni furaha ya nani? Ya kunguru. Kwa hiyo inaweza ikatokea mazingira ambayo mtu unayefanya naye kazi moja akawa anakuombea wewe usifanikiwe, kwa sababu ukifanikiwa unamuoutshine yeye. Ni watu wachache ambao wana mioyo mieupe kwamba hata nikiwa outshine ni sawa, nimezidiwa. Ila walikuwa wengi watakuletea majungu, watakuletea fitna, siku ukiteleza ndio mtu anafurahi. Na ndio maana ukipatia ni watu wachache wanaweza akakupigia simu kwamba mwanangu umeua, ila siku ukikosea ndio watu wengi wataibuka, mwanangu leo umechemsha. Ndio raha ya watu kuchemsha. Hata comments leo ulimkosea mchezaji fulani, imekuwaje? Sio ulipatia.
Kipatia wasemi.
Nani anahangaika nayo kupatia? Kwa hiyo muhimu ni fanya kazi yako, kula nyama, nyamaza, fanya kazi yako, usifikirie nani rafiki yako kazini. Kazini hamna rafiki, ni mfanyakazi mwenzio. Lakini kwa nje kuna watu wanaokuzunguka ambao wanakupenda, ambao ni familia yako. Baba yako anakupenda sana, anatamani ufanikiwe. Mama yako anakupenda, anatamani ufanikiwe kwa sababu ni mzazi wako. Mdogo wako anaweza sitamani ufanikiwe kaka.
Kwa nini?
Yaani kwenye familia inaweza ikatokea baadhi ya ndugu zako kabisa wa damu kufanikiwa kwao wewe unawakera, kwa sababu ukifanikiwa mama si anakusifu, baba anakusifu. Kwa ukienda wazazi leo Dickson amekuja, ametoka Dar es Salaam, umeleta mazawadi, unachinjiwa kuku, wakati wao hawachinjiwi kuku. Kwa ndugu yako wa damu anaweza akakukasirikia. Wewe si unasoma Biblia? Kaini ilikuwaje?
Kweli.
Si alimkasirikia ndugu yake wa damu na akamuua? Sio? Ni ndugu yake. Waliomuuza Yusufu ni nani? Ni ndugu. Kwa sababu gani? Baba yake alikuwa anampenda Yusufu na yeye alikuwa handsome boy, na ule handsome ukawakwaza pia ndugu zake. Kwa hiyo kama ndugu alimuuza akaenda utumwani, ndugu wa damu wamekasirika Yusufu kupendwa na baba, kufanikiwa, lakini baadaye akaja kuwasaidia. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye familia, huyu mbona Dickson baba anampenda sana, huyu naye kila kitu Dickson, kila kitu Mpenja, umeelewa? Kwa kuna mwingine ana mind kwenye familia na ni ndugu yako. Sasa huyo ndugu yako kazini ambaye sio ndugu yako, mtu ametoka Ngoda kwa mfano, ametoka Tanga, Mbondei, Mjinga mjinga mfupi kwanza yuko Tanga huko bwana Ngoda, sio? Mimi nimetoka Mbeya. Unataka wewe Ngoda kupende ili waje wakati ana ndugu zake kibao huko. Kwa sio lazima mtu kwa usikae mahala ukawa unaumia kwamba watu hawanipendi. No, fanya kazi yako kwa ubora. Anayekupenda kupenda, sio kupenda potelea pwete. Wewe fanya mambo yako, maisha yataenda. Wakupenda ndugu zako, kupenda mke wako, mwanao, inakutosha. Au viwana? Kwa ingawa kuzungukwa na watu muhimu na marafiki wazuri pia ni jambo zuri. Ukibahatika kuwa nao wazuri ni jambo jema, ingawa marafiki wengi ni wanafiki. Na mimi sio mnafiki. Na ndio maana mimi sina marafiki. Sipendi mara kwa sababu ni waongo. Moyoni anakumaliza, machoni anaona kama anakuombea heri. Unaona? Na ni ngumu kujua mtu anawaza nini, lakini matendo ya mtu yatadhihirika pale unapopata matatizo. Si ukipata matatizo kazini, ukipata matatizo nyumbani makubwa, ndio utakuja kugundua nani rafiki wa kweli. Na upendo wa kweli unadhihirika wakati wa matatizo. Hata Ambwene ameimba kwenye wimbo wake wa upendo. Wewe si mtu wa kusikiza nyimbo za Injili bwana. Ehe, Ambwene ameimba kwenye wimbo wa upendo kwamba watu duniani wanapenda visivyopendeka, na upendo wa kweli mara nyingi unadhihirika wakati wa shida. Ukiwa una raha huwezi ukagundua, kwa sababu kila mtu anakupenda, watu wana faida na wewe. Siku kilala mguu haunyanyuki, siku kilala huwezi kufanya kazi, watakao kuja kwako, watakupigia simu, watakutumia hela ya umeme, ndo utakagundua ni watu gani ni wazuri kwako. Unaweza ukakuta kama mwezi mzima unaumwa nyumbani na hakuna mtu amekupigia simu. Ukirudi ukija kazini, ndugu yangu kumbe ulikuwa unaonekana unaumwa. Pole bwana, Mungu akusaidie. Mungu yupi? Kwa hiyo unanielewa lakini Dickson.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo kuna maisha haya, usitegemee mtu mwingine akupende wewe, fanya mambo yako, fanya vitu vyako, Mungu ndo anajua utakuwa nani baadaye, utafanikiwa kwa level gani.
Tunapoenda kuhitimisha sasa, hebu niambie kwa kijana ambaye anatamani kuwa kama Baraka Mpenja, una ushauri gani wa kumpa? Afanye nini, asifanye nini ili aendelee kufanya vizuri na afikie level yako pengine hata zaidi?
Kwa kijana ambaye anatamani kuwa kama mimi, kwanza sio rahisi kuwa Baraka Mpenja. Wewe unaweza ukagombana na watu karibia wote na wakakushikia mabango mitandaoni, mazingira, huyu hamna kutangaza huyu. Na hao watu wanaokupinga wana nguvu hata kwa bosi wako. Sio rahisi unajua Watu maisha ya kushambuliwa kila siku, sifa kidogo, matusi, kejeli.
Ni ngumu.
Lakini hata kwenye kazi changamoto kubwa zinatokea, kubwa ambazo siwezi kuzisema, lakini wakati mwingine watu wenye nguvu hawataki kufanya jambo fulani. It's not easy my brother. Ili uweze kupewa nafasi, hakikisha kwanza unakuwa kwenye ubora mkubwa, ili ukitoka kwenye jambo wajue kabisa fulani hayupo. Kwa sababu kuna mtu anakupanga kwa sababu wewe tu hakuna namna ya wewe kutokuwepo. Yaani kwamba hii ni bendi ya Twanga Pepeta. Bwana, tukimsimamisha alichoki mzee wa farasi by then, tutapwaya hii bendi hamna hapa.
Bendi haiwezi
Revolution Band, Mwinjuma hayupo, kocha wa dunia. Yaani siku mkienda kutumbuiza Korogwe, kuna sehemu inaitwa Kimara Korogwe. Mwinjuma hayupo, watu wanarusha chupa. Yuko wapi Mwinjuma? Umeelewa sijui wala. Mazingira ya namna hiyo kwamba huyu simpendi, lakini watu wengi wanampenda, basi mwacha aende, lakini muona ambia mjinga kweli huyu. Kwa lazima ufanye kazi kubwa kutengeneza ubora mkubwa ili watu kuna mazingira watu wakupe hata kama wakupe kazi hata kama hawapendi. Umeelewa? Kwa it's not easy kuwa Baraka Mpenja. Fanya kazi kwa bidii, ubunifu mkubwa, muombe sana Mungu, lakini pia omba ndugu zako, jamaa zako wakuombee sana dua ili uweze kusimama. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu ambao wanataka mafanikio, wasikate tamaa. Kila kitu kinawezekana katika dunia hii, lakini inahitaji uthubutu, inahitaji nguvu kubwa ya kusukuma ndoto zako, inahitaji kujitolea sana, inahitaji kusimama unapoanguka. Kuna ups and down, leo utafeli, kesho utapingwa, kesho utatukanwa. Huyu anayekutukana leo ukifanya kesho vizuri atakuja kuwa shabiki yako. Na ndio maana kuna watu wanaweza kutukana sana, afu usipoonekana mwezi mzima wanaanza kumind. Mbona siku hizi utangazi tena? Mwambie wewe si ndio ulisema sifai. Amna bwana, wewe rudi bwana. Mbona umepangwa mechi nyingi za Yanga? Sisi Simba unatuonaje? Wewe ni mjinga tu. Wengine wanakutukania paka matusi makubwa makubwa. Unakaa unasema he, kimewaka.
Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu sana ndugu yangu Dickson, lakini ujitume kama ambavyo nimesema. Unaweza kuwa mtu yoyote. Unaweza kuwa mtu yoyote.
Mimi nakushukuru sana mwana.
Bwana nakushukuru sana na nimefurahi kuzungumza na Hamasika TV. Jamani, fuatilieni Hamasika TV, na hapa kuna madini mengi. Unakutana na watu wengi, unakutana na watu ambao wamefanikiwa, watu ambao wamepiga hatua. Unaweza kusikiliza kutoka kwao, ukaokota moja mawili yakakujenga, yakakutia hamasa, ukajikuta umefanikiwa. Hamasika TV kwa kweli ni baba lao, na mimi nimefurahi sana.
Hamasika TV tunasema badilisha mchezo.
Hamasika TV, badilisha mchezo, na mchezo lazima ubadilike, maisha lazima ubadilike, na wewe ndio unaweza kubadilisha. Hamna wa kubadilisha maisha yako. Ukitiatia huruma utakufa maskini. Fanya kazi. Fanya kazi.